Hata kama unataka kutisha Wameru, Wameru hawezi tishwa ni mtu ya sauti yako. Ni fire si fire, ni noma si noma, ni fire si fire. Hiyo ni sauti ya kutisha Wameru, hiyo ni sauti ya kutisha Wameru. Kama unataka kutisha Wameru, utafute sauti kwanza. Wewe Bonoko Soprano, huyu Soprano anasema apewe heshima. Mimi nauliza Soprano, ukitaka heshima mwambie Kasongo, aambie Faruk awache kupiga wewe kofi, then utapata heshima, si ndio? Huyu Soprano ametuaibisha, anapigwa na mwanaume mwingine ananyamaza, si ndio? Ni bure, si bure? Nataka tusikizane watu ya nyumbani. Nikiwa kiongozi wenu hapa Mlimani, natangaza vita na wasaliti wa jamii yetu. Wale viongozi wamesaliti wa Meru, wale wametuuza kwa Kasongo, wameshughulikia tumbo zao, lazima tuwasafirishe waende nyumbani, si ndio? Huyu Senata Kathuri Murungi ni msaliti wa jamii ya Wameru, aende asiende? Wangapi wanasema Kathuri aende? Huyu mama Kairemia ametuuza kwa Kasongo, aende nyumbani asiende? Huyu mjumbe wa hapa Taitumu ni msaliti wa jamii yetu. Harambee! Harambee! Taitumu ni msaliti, si msaliti? Aende nyumbani asiende nyumbani? Mimi nataka nikiwa Igembe North niombe msamaha kwa mambo mbili. Moja kidogo, nataka niombe msamaha. Mimi Riggy G Rigathi Gachagua nilikosea watu wetu wa Meru. Mimi nilileta Kasongo hapa nikamwambia ni muungwana. Alinidanganya mimi na Biblia, akasema Mungu, akasema Bwana asifiwe. Sasa mimi na Soprano, nani Mumeru? Nani Mumeru? Mumeru ni Riggy G ama ni Soprano? Soprano kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Kuna mtu alimchagua? Kuna mtu anamjua? Wewe Soprano unasema upewe heshima. Unajua ni kwa nini hakuna mtu anakuheshimu wewe? Kiti ulipata kwa njia ya mkato. Uliiba kiti ya ndugu yako ukaibiwa na Kasongo. Wewe si kiongozi, wewe ni mfanyikazi wa Ruto. Wewe utapewa heshima ya wafanyikazi. Na ndio unaona Farouk Kibet mfanyikazi mwenzako anakupiga kofi unanyamaza. Ni bure si bure? Sasa wewe Soprano usiharibu jina ya Wameru. Hakuna Mmeru anaweza pigwa na mtu mwingine, si ndio? Huyu Soprano anapigwa na Farouk Kibet anasema yes sir. Wewe Soprano, wewe Soprano, enda uone Faruk. Faruk, piga Soprano kofi. Soprano unasemaje? Naona umepigwa kofi na Faruk. Unaonaje Soprano? Ni bure si bure? Ni aibu kubwa ya jamii ya Mlima Kenya.
Asanteni.
Igembe South. Hapa Maua, hapa Igembe South. Munasemaje? Ate Igembe munasemaje? Maua munasemaje? Ate? Ate atea. Maua munasemaje? Hapa ni one time. Wacha nijaribu. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya Wameru, adui ya mlima. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Iko mtu alimchagua Wameru? Ni Bonoko si Bonoko? Huyu Soprano ni Bonoko si Bonoko? Si ni mimi mlichagua deputy president? Huyu Kindiki Soprano kuna mtu alichagua yeye? Wewe utakuwaje deputy president na uko na tabia ya utoto? Ati unafunga barabara, ati unafunga barabara na mawe, ati na miti, ati viongozi wasifike hapa. Aibu si aibu? Aibu si aibu? Mimi nakwambia wewe Soprano, wewe Hujulikani hapa Meru. Wewe ni mgeni hapa. Unakuja hapa nyumbani kuleta fujo. Hakuna mtu alikuchagua. Wewe wachana na sisi. Wewe ng'ang'ana na Oburu Odinga, ndio mtu ya rika yako. Watu ya Chuka, watu ya Tharaka Nithi, watu wanadanganywa huko Nairobi. Ati Tharaka Nithi ni watu ya Kasongo. Ati ni watu ya two term. Ati ni watu ya UDA. Ni uongo si uongo? Mimi niseme hapa Tharaka Nithi, SHA inafanya kazi. Watoto wanasoma. Iko biashara. Iko chochote. Muko na sababu yote ya kufuata Kasongo? Ati kwa sababu Soprano wako huko? Huyu Soprano kuna kitu amesaidia nyinyi naye? Harambee! Harambee! Niseme nikiwa hapa Tharaka Nithi, tukianza safari ya siku 3 hapa mlimani, tunataka kumwambia Kasongo, ulitaka kugawanya sisi Mount Kenya East and West ndio utukalie ututawale.
Nchi. Mambo kama haya ya kufunga barabara na kuweka mawe, si ninaonyesha nchi imeenda mbaya. Lazima watu wawe na subira. Leaders must exercise restraint. Hata kama ukubaliane na Riggy G na Kalonzo, vumilia, ongee yake. Tukitoka hapa kuja pigana, ongea yako, lakini usiseme vijana wa Meru wapigane wao wenyewe kwa wenyewe. Ni kuonyesha hapa hakuna serikali, na ndio tunasema tunakomboa Kenya. Wiper. Mimi Mikinduri, naomba tu tusikilizane kinyumbani, hatuna ubaya. Kwanza mimi nasema Kindiki nitakaye tu. Nitakaye tu. Mimi sitashinda ni Kindiki, lakini Ruto. Hai. Hai, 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 hai. Hey. Hey. Anasema watoto wapigwe risasi miguu.
Nataka tusikizane watu ya nyumbani. Nikiwa kiongozi wenu hapa mlimani, natangaza vita na wasaliti wa jamii yetu. Wale viongozi wamesaliti wa Meru, wale wametuuza kwa Kasongo, wameshughulikia tumbo zao, lazima tuwasafirishe waende nyumbani, si ndio? Huyu Senator Kathuri Murungi ni msaliti wa jamii ya Wameru. Aende asiende? Wangapi wanasema Kathuri aende? Huyu mama Kairemia ametuuza kwa Kasongo, aende nyumbani asiende? Huyu mjumbe wa hapa Taitumu ni msaliti wa jamii yetu. Harambee! Harambee! Taitumu ni msaliti, si msaliti? Aende nyumbani asiende nyumbani? Mimi nataka nikiwa Igembe North niombe msamaha kwa mambo mbili. Moja kidogo. Nataka niombe msamaha. Mimi Riggy G Rigathi Gachagua nilikosea watu wetu wa Meru. Mimi nilileta Kasongo hapa nikamwambia ni muungwana. Alinidanganya mimi na Biblia, akasema Mungu, akasema Bwana asifiwe.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.